Kwa Mungu.
Catherine Imuragit, KTN News.
Huku hayo yakijiri, kundi la viongozi wa kanisa wameunga mkono mtaala mpya wa elimu wa CBC wakiutaja kuwa bora kwa manufaa ya wanafunzi. Mtaala wa umilisi ulianzishwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi kwa vitendo na nadharia. Hata hivyo, umekuwa ukikosolewa kutokana na kukosekana kwa maandalizi bora kwa walimu na wanafunzi. Walisema hayo kwenye hafla ya mahafala ya wanafunzi katika chuo cha Stedmark ambako waliohitimu katika ama walihitimu katika nyanja ya diplomasia walituzwa vyeti mbalimbali.
Smallness is a condition.
Stedman Gardens in the West. We just support what CBC is doing. There is parts of us, we have very good people, but if these people do not receive right education, some of them maybe they went to school many years ago where they were never taught about etiquette and protocol. So we do mostly experiential learning what the CBC is embracing. Experiential education. And that is what we look forward.
Abiria ya kwamba tunaposherehekea muda huu wa Krismasi tuchunge maisha ya watu sana. Tuchunge maisha ya watu, tuendeshe magari kwa njia safi, kusiwe na ulevi, usinywe alafu uendeshe gari ama ubebe watu. Angalia na uheshimu wengine wanaotumia barabara ile, na tunaomba ya kwamba watu waende makanisani wakaombe na wakashukuru Mungu kwa kuwasaidia mwaka mzima.
What we have learned today is to declare peace, starting in Kenya and going beyond. That will make our country to be on the front line and to address issues which matter of bringing people together and coming against every spirit of tribalism, every spirit which can bring divide people. We want all of us to be united.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini itarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea.